Utayabeba yale ya kwako, utaenda salama, utapokelewa salama, buba kama buba.
Karibu kwa mtu sio kama ndo mtenda dhambi sana, ila tu ni kikombe amu kila mtu lakini sio kikombe cha kwa nguvu hivi.
Maduka yote kwa sasa hivi hayatauza pombe na hatutakubali kuhakikisha kwamba tuone tena vijana wanakunywa pombe.
Tembea na visu. Kijana mdogo wa miaka 16, miaka 21 anatembea na kisu cha nini? Tukemee.
Wanasema watoto wanagombania tu salamu, kawasalimia wengine, yule ambaye hajasalimiwa ndio kaanza ugomvi na marehemu.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Onjavutian, kata Sinoni, jijini Arusha, ambapo leo anazikwa Emmanuel Thomas, kijana mwenye umri miaka 37 ambaye alifariki dunia siku ya tarehe 17 baada ya kuchomwa visu na vijana wawili kwa kile ambacho walidai kwamba Thomas hakuwasalimia wakati anakwenda dukani. Lakini pamoja na hayo, tumezungumza na wananchi wakilaani tukio hili, lakini vile vile mwenyekiti wa mtaa huu ameeleza namna ambavyo wameweka mikakati kuhakikisha kwamba maduka yanayouza vinywaji kiholela yanapigwa marufuku, kwa sababu katika maeneo haya ya Sinoni maduka ya bidhaa mbalimbali unakuta yanauza pombe, jambo ambalo linafanya kuwa rahisi zaidi vijana kulewa muda wote, na matumizi ya mirungi pamoja na bangi yamekuwa kishamiri sana maeneo haya. Lakini pamoja na hayo, Thomas anapumzishwa leo katika nyumba yake ya milele ambapo mamia ya wananchi wamejitokeza kwa ajili ya kumpumzisha. Salamu ya tano ndiyo sababu kubwa ambayo imesababisha kifo cha Emmanuel, ambapo alishindwa kuwapa vijana wawili tano. Vijana hawa wakamgeuka na kumuuliza kulikoni hutupi tano, ndipo wakamkata mapanga, jambo ambalo alivuja damu nyingi na kusababisha majeraha makubwa kwenye mwili wake na amefariki dunia.
Jina anaitwa Hosea Fanuel Molel, ni balozi wa eneo hili la mtaa Onjavutian. Kwa kweli kitendo hichi cha vijana wanaifanya hakitupendezi. Sisi tunaomba hata jeshi la polisi pamoja na uongozi wa kiserikali hata wa mila kujaribu kukemea hii vitu, kwa sababu sasa hivi watoto wametoka kwenye maadili kabisa. Maana hii uvutaji wa bangi nao unachangia, unywaji wa pombe, mtoto anafanya vitu ambavyo havifanani kabisa kwa jamii. Kuhusu tukio, hata sisi tulikuja kuamshwa baada ya tukio kufanyika, ila tuliwafuatilia wanasema watoto wanagombania tu salamu, kawasalimia wengine, yule ambaye hajasalimiwa ndio kaanza ugomvi na marehemu tokea tarehe 17.
Andrew Soilel ni mkazi wa Sinoni, mtaa wa Onjavutian, na hata huyu aliyefariki ni ndugu yangu, ina maana ni mdogo wangu. Lakini kwa tukio hili lililotokea, nadhani hakuna mtu yeyote anaweza akaliunga mkono. Ni tukio ambalo linahitaji kwa nguvu kubwa kukemewa na watu wote, hasa kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata na ngazi ya wilaya. Tufanye nini ili vijana wasifanye haya? Mimi nadhani vyote hivi vinatokea kutokana na matumizi ya vileo. Watu wanatumia vileo haswa maeneo haya, mtu unakuta anatumia bangi yake hadharani bila kuogopa chochote. Lakini nadhani viongozi waliopewa dhamana, kwa maana ya viongozi wote kwa ngazi zote, wajitahidi kuhakikisha kwamba wanaenda kukemea kupitia mikutano yao ya mitaa, kupitia vikao vyao wanavyoenda kukaa. Tuweke mikakati ambayo itaenda kuhakikisha kwamba haya matukio hayatokei. Lakini naomba niwashauri vijana wenzangu, tufanye kazi. Ukiwa na kazi yako huwezi kutwa kwenye matukio kama haya. Unakuta unakaa kijiweni, anakuja mtu anasema nipe nusu kuku, unapewa nusu kuku. Mwisho wa siku unarudi nyumbani huna kipato chochote. Ukikutana na hata mtu barabarani, unaweza kuwa ni mama yako, ndugu yako, unaweza ukamwataka kwa ajili ya kupata chochote ili maisha yako yaendelee. Kwa hiyo nawashauri vijana tufanye kazi, kwa sababu ndo wakati wetu wa kuhakikisha kwamba tunajenga maisha yetu. Lakini naomba niseme kuna haja kubwa ya kukemea. Kila kiongozi anayepata nafasi akemee swala hili la vijana kutembea na visu.
Kijana mdogo wa miaka 16, miaka 21 anatembea na kisu cha nini? Tukemee. Na ngazi za familia pia, ukishindwa peleka kwenye ngazi ambazo zinaweza zikamtengeneza huyo kijana kuachana na haya ambayo yanaweza kusababisha leo akaenda magereza. Lakini mimi nataka kutoa ushauri. Kwa mujibu wa utaratibu, kwa mtu kama watakutwa na hatia wa tukio hili, jamhuri ikatende haki kwenye swala hilo bila kuogopa mtu yoyote. Lakini haki ni muhimu kuliko kukibisha, sababu tunaweza tukafanya hivi, kesho akatokea mtu mwingine akachomwa kisu. Je, tutakuwa hatujatatua changamoto hiyo?
Pigiwa simu aisee, hujasikia tukio lilotokea, marafiki yetu ambao tunazungukaga nao wote, aisee, hujasikia rafiki yako vipi, ni rafiki yupi? Akaniambia kijana wako kapigwa visu. Nikadondoka kweli pale, nikazimia kwanza kweli, wakanivua viatu wale wakanipaka limao kwenye nyayo.
Ulijuaje kama umezimia?
Mimi nimeambiwa tu umezimia, kiatu ndo nikatolewa kule nilikopelekwa, nikaletewa, nikaambiwa chukua viatu hivi hapa. Ni rafiki yangu sana, mpaka wazazi wanajua, yani kila swala lazima nipigie simu hata kama niko kitandani.
Pole sana.
Asante, ila Mungu angalie, kwa sababu wazee sisi ni wa Arusha. Ile biashara ya kusema eti waacheni hawa msiwafanyie jambo hili, hii biashara ya Kiarusha tuache. Mimi Buba, Buba kama Buba, Buba kama Buba, umeniacha mimi pweke, naumia roho Buba. Kila saa 11 swala mimi unanipigia simu Buba, kweli umeniacha swaiba kama swaiba, Buba kama Buba. Waliokupeleka kule usikokutaka wamekulazimisha. Wengine wanasema siku yako imefika ila haijafika. Wengine wanalazimisha Buba, wamekulazimisha ila unaniliza Buba. Swaiba kama swaiba ima, kila swala unanipigia simu kunijulia hali na kuniamsha mimi kama mimi, kunijulia hali ili uweze kukufata tuweze kuyajenga, tutafanyaje tupate riziki. Buba kama Buba, mimi nipigiwa simu nikiwa nimefika hapo Samunge kweli, nikaanguka nikazirai kwa sababu yako Buba. Mungu akupokee salama. Yale ulea tena mabaya, hao waliokufanyia jambo kama hilo watayabeba yale ya kwako, utaenda salama, utapokelewa salama. Buba kama Buba.
Naitwa Clinton kutoka nchi ya shule Mubasara. Mimi ni mwana kijiwe kweli. Nimesikia na tukio ya Buba. Alikuwa sio mtenda dhambi kweli. Lakini ni majaribu la binadamu atakuwa apitie. Lakini nimesikitisha sana. Haro imeniuma sana. Anaona kama mwili wangu umekosa nguvu kama unavuja damu kweli. Maana alikuwa ni mpole, kanipeleka soko kuu za Kiligilani, kanifundisha kweli, wewe kaniuma. Ani kitendo mwa kilibebi sana, imemuuma sana. Alikuwa ni mpole, akitoka kazini za Kiligilani anaenda kibandani kwake, anatulia. Kaoa sasa salamu, naona kama mimi nimeshakufa sasa. Anaona kilibebi kweli, mwili wangu naona kama mwili wangu unavuja damu.
Kilibebi ndio nani?
Mimi hapa ndo kilibebi. Anaona nadhani mwili wangu unakosa hadi nguvu. Anaona kama anataka kufa sasa hivi hivi. Saa 5 eti hivi hivyo hapo, si vile kule. Kwa hiyo sana samaki wako kule. Anamchomaje mtu jamani? Kama kati hata kama ni ndugu lakini ndugu wao fai. Naomba tu sherehe fate mkono wake. Maana ndugu wangu kweli, ndio inaniuma kweli.
Kwa hiyo amesaidia wengi.
Kasaidia wengi, amshari kwa kuza Kiligilani soko kuu jamani kweli. Ndugu wangu. Sema kitendo hichi kimenisikitisha. Alikuwa sio mtenda dhambi kabisa. Jaribu kuwa mtu sio kama ndo mtenda dhambi sana. Ila tu ni kikombe amu kila mtu lakini sio kikombe cha kwa nguvu hivi. Kweli sasa wakusaga naomba tu kweli ufanye tu bana ndugu wangu bana. Alikuwa ni mpole, bora kama mimi ningekufa mimi ni mtundu kweli, lakini Sio kumuua mtu hivyo kikatili. Awe anauma kweli kile bebi.
Mimi naitwa Lesson Joseph Laizer, ni mwenyekiti mtaa wa Njautiani. Leo ni kweli tunamzika ndugu yetu marehemu Emmanuel Thomas Laizer ambaye amefariki dunia, lakini niseme tu kweli, baada ya kumaliza mazishi haya kuna mambo tunakwenda kuweka vizuri kwenye mtaa, kuhakikisha tunakwenda kuzungumza na vijana. Tutaita vikao vyetu vya mitaa kuhakikisha tunakwenda kuzungumza na vijana na kuzungumza nao juu madawa ya kulevya na hii mirungi wanayekula na mabangi wanayevuta, kwa sababu hii ndio inasababisha wao kuleta shida katika mitaa yetu. Lakini sio hilo tu, nimeongea na pia na mtendaji wa mtaa, tufanye kikao kwa ajili ya kuweza kuboresha zaidi ulinzi na usalama katika mtaa wetu. Ikiwezekana hata mchana tuwe na doria kwa ajili ya kuhakikisha vijana basi wanafanya kazi, hawatakuwa kwenye maeneo ya kunywa kunywa pombe ovyo ovyo. Lakini sio hivyo tu, haya maduka ambayo yanauza pombe tunataka tuyafanyie kazi tukishirikiana na watendaji wa mitaa kuhakikisha maduka yote kwa sasa hivi hayatauza pombe, na hatutakubali kuhakikisha kwamba tuone tena vijana wanakunywa pombe mchana kwa muda huu na kwa sasa, kwa sababu vijana wamekuwa na hali hatarishi, na kinachosababisha ni kwa sababu wanakunywa pombe ovyo na kuvuta haya madawa ya kulevya. Kilichosababisha kifo cha Emmanuel ni salamu, hakuna kitu kingine. Marehemu alitoka saa 4 kasorobo nyumbani kwake, akawa ameenda dukani la jirani, ambapo kutoka pale nyumbani kwenda pale ni kama mita 40. Akakutana na wenzake, akawa amewasalimia, ikawa kuna baadhi ya wawili ya kuwasalimia, wale ndio wameleta shida, kwa nini sisi hujatusalimia? Ndio akaamua kufanya hicho walichokifanya, wakamchoma kisu. Ila tu nishukuru kwa sababu jeshi la polisi liko kazini, linaendelea na upelelezi. Hivi sasa hivi nilikuwa nao, wanaendelea na upelelezi. Kuna baadhi ya vijana wanne wanaojiwa ambao walikuwa kwenye lile tukio. Nafikiri serikali itachukua hatua kamili kuhakikisha serikali imefanya kazi na kufuata mkondo wake kuhakikisha wale wahalifu wanakwenda mahali husika bila kujali hawa ni wajomba.
Kwa majina anaitwa Peter Nyasi Mkawe. Tumepata msiba wa kijana aliyofariki kwa tendo la kuchomwa kisu. Kwa kweli ni mauaji ambayo yanasikitisha katika jamii ndani ya kata yetu ya Sinon. Jambo hili kwa kweli nalikemea sana, na napenda kuwasihi vijana waache kutembea na silaha aina yoyote, masuala ya panga pamoja na visu, pamoja na unywaji wa pombe holela. Lakini hapo hapo nimeshamwagiza mtendaji wetu wa kata kuhakikisha tutakuwa na operation kali ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti hii hali isiendelee kutokea tena, haswa kuendelea kupambana kwenye maduka ambayo wanafanya biashara kuuza vileo. Tutahakikisha maduka hayo yanafanya biashara ambayo inatambulika kutokana na leseni, haswa kunywaji wa pombe hizi haramu pamoja na uvutaji wa bangi. Kwa hiyo vitendo hivi vya kihalifu tumeshaanza kujipanga kwa ajili kuhakikisha kudhibiti hii hali isiendelee tena kutokea ndani ya kata yetu pamoja na mitaa yetu. Hakuna sababu ya maana isipokuwa tu sababu ya kijinga au ya kipumbavu, ambapo watu walikuwa wanasalimiana kwa sababu hajamsalimia sijui kwa mkono, sijui pisi gonga tano. Ndio kosa hilo ambalo lilisababisha mpaka kumpiga mtu kisu. Kiangalia hiyo sio sababu ya maana. Haya yote yanatokana na ulevi wa vinywaji wa pombe na uvutaji wa bangi, ambapo wanatumia vitu ambavyo havifai katika maisha yao.